Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.
Kwa jina mimi naitwa Albert Hubert Kilato. Kwa sasa ni diwani wa kata ya Ruanda, Mbeya mjini, na diwani kwa kupitia chama cha Chadema. Nimetafakari sana kuhusu hali ilivyo hivi sasa, ndio maana nikapata hamasa kutoka moyoni mwangu kwamba imefikia wakati sasa nirudi. Nasema nirudi kwa sababu huko nyuma nilikuwa mwanachama wa CCM. Mwaka 77 nilikuwa mmoja wa wale wanachama wa kwanza chama kilipoanzishwa. Wakati huo nilikuwa Mtwara. Hapa katikati nikahamia hiki chama nilicho nacho Chadema. Nia kuu tangu wakati nahamia naingia vyama hivi, mimi kama kiongozi ninapenda maendeleo ya wananchi mmoja mmoja. Wakati ule naingia Chama cha Mapinduzi, nia ilikuwa hiyo hiyo kwamba napenda wananchi wapate maendeleo yao kwa sababu hii ni nchi yao. Nikaingia kule, sikupata uongozi wowote katika chama wakati huo wala katika serikali. Lakini nilikuwa naangalia mwenendo wa maendeleo ya watu, ilikuwa mzuri. Baadaye nikaona niingie hicho chama cha Chadema kwa sababu walikuwa wanajitangaza kwamba wao wataleta maendeleo zaidi. Kweli nikaingia kwenye chama hicho na baadaye nikaomba uongozi, wananchi wakanichagua kuwa diwani katika kata hii ya Ruanda. Sasa imetokea kwamba Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa mwenyekiti ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, John Joseph Pombe Magufuli, ameonyesha umahiri mkubwa katika uongozi wa nchi hii. Ameleta maendeleo makubwa katika muda mfupi, miaka 4 tu tangu aingie madarakani. Ameleta mapinduzi makubwa. Sisi wote, nasema sisi kwa maana kwamba uliyekuwa na macho huambiwi tazama, unaona. Ukianzia barabara, ukitazama ameleta na ndege. Ustawi wa jamii ukiangalia afya, maji, umeme, ni vitu vikubwa sana ambavyo wamefanya. Mimi mwenyewe na uzee wangu nilikuwa nafikiria hivi, huyu baba ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye ametaka au aje aiendeleze nchi hii, au ni Mungu tu ametuletea zawadi? Nikasema hapana, hapana, kuliko sahihi ni kwenda hiki chama kinachoongozwa na mheshimiwa huyu, ili wananchi waendelee Kupata manufaa ambayo yamo kwenye nchi hii. Maendeleo tutapata makubwa sana chini ya uongozi wa rais huyu, na tunamwombea maisha marefu, aendelee kuwa rais ili haya maendeleo aliyotuletea kwa muda mfupi huu wa miaka 4 5 yaendelee kuwepo, akae zaidi hata miaka 10 20. Tunadhani maendeleo yatakuwa makubwa sana. Kwa hiyo bila kuambiwa na mtu yeyote wala bila kuombwa na mtu yeyote, nimeamua mwenyewe kwa akili yangu timamu na kwa manufaa pia ya watu kwamba nimpe sapoti mheshimiwa huyu kusudi kuleta maendeleo ya wananchi. Wananchi wa Tanzania wanufaike na rasilimali zilizomo katika nchi hii. Kwa hiyo leo nitamke rasmi mbele ya vyombo vyote vya habari na vyombo vyote vya uongozi kwamba mimi Albert Hubert Kilato kuanzia dakika hii nimeamua kukihama chama cha Chadema na kuhamia chama cha CCM. Hayo ndiyo maneno yangu leo hii. Mimi Albert Hubert Kilato.
Tukishuhudia wenzetu wapendwa ambao wamekuwa na madaraka makubwa kutoka kwenye chama cha wenzetu, tuseme wapinzani wenzetu, wakiwa wanarejea CCM bila kujali madaraka yao waliokuwa nayo kuyaachia. Na hiyo nguvu imekuwa ikijengwa, na karibu hata wote wamekuwa wakizungumza katika kuhitimisha kwamba wameamua kwa ridhaa yao, wanaamua kwa ridhaa yao kuingia kuunga mkono juhudi za mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano, nesi mwingine Daktari John Pombe Joseph Magufuli, ambaye ameamua kusimamia taifa la Tanzania na chama chetu kutoka moyoni. Mtu anaweza kusema kwa maneno kwamba mimi nitajitahidi kufanya kadiri Mungu anavyonijalia kusimamia taifa kwa uaminifu na kwa uadilifu. Kusema ni rahisi na kutenda ni kitu kingine. Lakini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano tumemuona namna ambavyo amekuwa akionyesha juhudi kwa vitendo, akifanya kazi hizi kwa vitendo na kulibadilisha taifa letu. Kila mmoja leo anasema hapa ni kazi tu. Na sisi tunasema leo hii chama chetu cha Mapinduzi kimeboreka zaidi. Kutoka miaka 2015 baada ya uchaguzi tumeendelea kuboresha chama, lakini chini ya mwenyekiti wetu wa taifa. Na chama hiki kimeanza kuleta matumaini kwa watu. Na watu wamekubali kwamba sasa hivi CCM inafanya kazi ya kichama kweli. CCM inaisimamia serikali yake. CCM inaushauri serikali yake. Na hapa tunajivunia. Na matendo haya yamekuwa yakijionyesha wazi kwa wananchi wetu. Na wao mpaka wanafika hata mahali unaona hata wananchi wanasema ingekuwa inawezekana inafaa huyu rais angekaa miaka yote mpaka yeye mwenyewe Mungu atakaposema sasa ndio basi imetosha. Watu wakisema hivyo maana wanakupenda kutoka moyoni. Lakini sisi tunasema kwa sababu katiba yetu ndio mama, ndio mwongozo wetu, basi ndio tunaheshimu sheria na taratibu zetu. Nataka kusema kwamba waandishi wa habari, mimi kwa kweli kwa siku ya leo pia nafurahi sana kwa ndugu yangu Mheshimiwa Diwani ambaye tunampokea leo, ndugu Albert kutoka kata ya Ruanda, ambaye leo amekubali mwenyewe na kama mlivyomsikia amesema kutoka moyoni mwake amekubali kujiunga na Chama cha Mapinduzi, na ameamua kwa yale ambaye amemsukuma kwamba jiunge katika Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile anataka kujiunga katika Chama cha Mapinduzi asaidiane na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuisimamia serikali ambayo imekuwa ikileta maendeleo ili kuwaletea maendeleo wananchi. Leo ukizungumza juu ya maendeleo sio hadithi tena, ni maendeleo ya vitendo. Na mimi nasema kabisa kwamba kwa kweli Tanzania inabadilika. Na inabadilika kwa sababu ina chama mahiri kilichounda serikali iliyo mahiri na ina watu mahiri. Kwa mimi napenda kumkaribisha ndugu yetu Mheshimiwa Diwani, karibu sana katika Chama cha Mapinduzi. Na sisi unapoamua kujiunga ndani ya chama, tunasema sasa utakuwa na haki sawa na wanachama wengine. Chama hiki hakisukumani na mtu.
wala hakimlazimishi mtu, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama komavu, ni chama chenye uzoefu, kina utaratibu wake, kina kanuni zake. Hauwezi kusikia kuna maneno ya hovyo katika majukwaa. Hapana. Tunasema maneno ambayo tunaona hata yanalenga, yanaingia hata ndani ya mioyo ya watu, na watu wanasema kwamba hiki ndio chama tawala. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi napenda kukaribisha kwamba karibu sana katika chama chetu cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Mbeya. Na tuna imani ya kwamba tutashirikiana vizuri kama ulivyosema ili kuweza kujenga nchi yetu. Lakini nataka kusema waandishi wa habari, kumekuwa na maneno mengi ambayo yanazungumzwa baada ya wenzetu kurudi kutoka upande wa pili kuja CCM. Tukumbuke kwamba mwaka 2015 walipotoka watu kwenda CCM kuelekea huko kwenye vyama vingine, watu hawakulalamika sana. Waliona ni kama jambo la kawaida. Sasa imefika zamu watu wajue. Watu waliondoka huko wamekwenda kutafakari, wameona walikokwenda sio salama, wameamua kurudi nyumbani. Na sisi tunasema hawapotei, wanarudi nyumbani. Nyumbani kumenoga. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Kwa hiyo nitaka tu ni kupitia katika vyombo hivi pia nitoe salamu kwa ndugu yangu Mheshimiwa mbunge, ndugu yangu Sugu. Ni mdogo wangu lakini ndio kiongozi wetu. Awe mpole, siwe na maneno. Mwisho atapata matatizo ya BP bure, kwa sababu kila mara watu wanaporudi akitaka aseme neno ataumia bure. Yeye akae atafakari kwa nini hili linatokea. Na sisi tunasubiri, hata yeye akiona nafasi pia anatafakari vizuri. Sisi tuko tayari kumkaribisha arudi tu, aje, wala hakuna shida. Asifike mara naona watu wenye mawazo mazuri, watu wanatoka wanakwenda wanafanya kazi, afikiri kwamba labda kuna tatizo lolote lile. Hakuna, watu wametafakari tu. Ukiona mtu anaacha udiwani mahali sio jambo dogo. Diwani ni mtu mkubwa, ni mwakilishi wa wananchi katika kata yake. Diwani ni mtu anayeacha maslahi yake yote, anaamua kwamba basi litakalokuwa naliwe, sio jambo dogo, ni uamuzi kutoka moyoni. Kwa naomba endelee kuwa mpole sana. Na sisi tunaendelea tu kuombea kwamba ndugu zetu wengine wanaoendelea kuja tuendelea kuwapokea. Tunasema makao bado yanatosha, yapo, na wale wengine wanaorudi warudi kwenye chama chao ili tuweze kujenga nchi yetu vizuri. Kwa hiyo napenda kuwashukuruni sana ndugu zetu waandishi wa habari, kwa sababu kila tukio linapotokea ndio mnajulisha pia umma. Tunaomba basi mjulishe, na salamu zangu kupitia katika chombo hiki zimfikie